Kampuni za uwekezaji katika sekta mbalimbali zikiwemo zile za madini zimeshauriwa kuweka utaratibu wa kuzishirikisha jamii katika maeneo wanayowekeza ili kuepusha migogoro kati ya jamii na wawekezaji. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika mkutano wa kikanda ulioshirikisha nchi 16 za ndani na nje ya Afrika wa kutafuta namna ya kutatua migogoro kati ya wawekezaji wa madini na jamii ulioandaliwa na taasisi ya uongozi, mtafiti wa Chuo Kikuu Mzumbe Profesa Flora Kessy amesema kwa kufanya hivyo kutaboresha mazingira ya uwekezaji nchini.
Ninapoanza kutafuta mafuta au madini, wale watu na engage nao vipi kuanzia pale mwanzo, na hapo nita engage nao ninapofanya exploration, nitaendelea mpaka napokuja kuchimba, mpaka naposeti mashine zangu, mpaka napotaka kuondoka. Ile jamii jua katika kila stage inapata faida gani, na pia kutakuwa na hasara gani katika ile jamii, na pia ni kwa jinsi gani sasa ile kampuni ikishirikiana na zile jamii inatatua yale matatizo.
Mkuu wa idara ya utafiti na sera wa taasisi ya uongozi Dennis Rweyemamu na mshauri wa kampuni za madini na aliyekuwa balozi wa Canada hapa nchini Balozi Andrew McAllister wamesema wawekezaji na wananchi wanategemeana ili kuboresha ukuaji wa uchumi wa nchi.
Wawekezaji wanatakiwa ndio wenye mitaji, ndio wenye taaluma, wenye ujuzi wa kuweza kufanya huu uwekezaji. Kwa hiyo nao viongozi wa hizi jamii na wenyewe wanatakiwa wawe na uelewa fulani wa kuweza kufanya mambo ya nani.
Kwamba sekta ya madini inaweza kufanya mchango zaidi kwa maendeleo ya nchi. Wadau wote wanakaa pamoja na wanazungumza na wanafanya kazi pamoja ni muhimu sana.